Tumeweza kudumisha utamaduni wa kidemokrasia wa kupokezana madaraka na uongozi kwa njia ya amani. Mimi ni rais wa sita nikitanguliwa na marais watano, na rais wa awamu ya nne yuko hapa, tuko naye pamoja. Hii ni kwa sababu historia ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejengeka katika mizizi imara na madhubuti. Historia yetu imesimama katika misingi ya umoja wa kitaifa, mshikamano na kuheshimiana, utulivu wa kisiasa, amani na usalama. Ndugu wananchi, utulivu wa kisiasa, usalama na amani ndiyo kiini cha maendeleo kwa taifa lolote lile. Lakini neno maendeleo ni hatua. Tanzania ya miaka 1960 sio Tanzania ya leo. Tanzania ya miaka ya 60, 61 kwa mfano, ni Tanzania ambayo sisi ndio tulikuwa tunakuja duniani. Mimi ambaye leo naitwa bibi na wajukuu kadhaa, alhamdulillah. Kwa hiyo mtaona kwamba tulivyopata uhuru mimi ndio nimekuja duniani, lakini leo mimi naitwa bibi, na nchi yetu imekuwa hivyo hivyo. Tulivyopata uhuru haikuwa na maendeleo makubwa, tumekwenda hatua kwa hatua mpaka leo hapa tulipofikia. Kwa tukiangalia maendeleo ya kiuchumi, serikali yetu imekuwa ikipiga hatua za maendeleo awamu baada ya awamu. Awamu ya kwanza ilitufundisha kuwa msingi wa taifa ni utu na usawa. Awamu ya pili ilitufungulia njia ya uchumi wa soko na demokrasia ya vyama vingi. Awamu ya tatu iliimarisha taasisi za uwajibikaji na utawala bora. Awamu ya nne iliongeza kasi ya maendeleo ya kijamii na huduma bora kwa wananchi, na ilikuwa na msemo maisha bora kwa kila Mtanzania. Msisitizo wa awamu ya tano ulikuwa ni kujenga msingi wa uchumi wa viwanda na vichocheo vya uzalishaji na miradi mikubwa ya kimkakati ya usafiri na usafirishaji. Nami pamoja na viongozi wenzangu katika awamu hii tumeendelea kujenga juu ya misingi hiyo iliyowekwa na awamu tano zilizopita au watangulizi wetu. Serikali leo imejikita katika kuimarisha uchumi jumuishi na shindani unaogusa maisha ya kila Mtanzania kutoka mijini hadi vijijini. Tunaendelea na kazi ya kukuza uchumi, kuwezesha wanawake na vijana, kupanua wigo wa ushiriki wa wadau mbalimbali wa maendeleo, sekta binafsi na kusukuma mbele mageuzi ya kisera na ya kijamii yatakayoleta mafanikio kwa wote.